Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha na kutukutanisha tena leo katika darsa yetu hii. Na leo kama tulivyosema, tumeonelea tuendelee na Suratu Taghabun ili tuweze kuyapitia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii. Suratu Taghabun min as-suwari al-madaniya, ni katika sura zilizoteremka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, na sura zimezungumzia pamoja na kwamba imeteremka Madina baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, lakini imezungumzia sana katika masala ya aqida na pia uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwakinaisha watu ili waweze kuamini na kutekeleza awamiri zake. Pia sura imeelezea kuhusu qurunul madhiya wal umamil khaliya, karne zilizopita na nyumati zilizopita, allati ambazo kwamba kadhabati rusulullah, ziliwapinga mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia wama halla bihim min aladhabi waddimari, na yale ambayo yaliyowapata katika adhabu na majuto kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa natija tulikufurihim wa inadihim wa dhilalihim, ikiwa kama ni natija ya ukafiri wao na uadui wao na upotevu wao. Lakini pia sura imeapa kwa kusema anna albatha haqqun la budda minhu, kwamba kufufuliwa ni jambo ambalo lipo la haki na hakuna budi, kuonesha umuhimu wa jambo hilo. Akarra bihi almushrikuna au ankaruhu, likikubaliwa au likipingwa na mushirikina au na mtu yoyote, lakini ni kwamba taukidi na kuapia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba jambo hilo lipo ni kuonesha ni jambo litakalotokea vyovyote itakavyokuwa. Lakini pia sura imeamrisha bitaati llahi wa taati rasuli, imeamrisha kumtii Allah na kumtii mtume wake. Wahadharati, na pia imetahadharisha min al-i'radhi an da'wati llahi, kupuuzia na dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hadharati, kama pia sura ilivyotahadharisha min adawati baadhi zawjati wal auladi, uadui unaoweza kupatikana kwa wake, kwa watoto, kama ambavyo aya zimeeleza, na kusababisha mtu akawa ametoka katika toa. Lakini pia sura imehitimisha bil amri bil infaq fi sabilillahi, kuamrisha kutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, liilai dinihi, kwa kutangaza na kuiweka juu dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahadharat, na imetahadharisha sura min ashuhi wal bukhli, imetahadharisha ubakhili na uchoyo. Fa inna min sifati almu'min, kwa sababu katika sifa za waumini al-infaqu fi sabilillah, kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibtighaa maridhati, kwa ajili ya kutaka radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa, na jambo hilo la utoaji, shatrul jihadi fi sabilillahi, ni nusu ya jihadi ya kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kama tulivyozungumza, tunaipitia Suratu Taghabun, sura ya 64 kwa utaratibu wa mashaf, sura inayopatikana katika juzuu ya 28 kwa kutokea Alif Lam Mim, na tunasema juzuu ya 3 kwa kutokea Amma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Yusabbihu, vinamtakasa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vilivyopo mbinguni na ardhini. Yunazzihu Allah Ta'ala wa yumajiduhu jamiu ma fi samawati wal ardi min makhluqati, vinamtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza vyote vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, isipokuwa ni wachache tu ambao ni sehemu ya binadamu na wajini, ndio waliokuwa wenye ukaidi. Ambaye kwamba lahul mulku, ufalme ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, walahul hamdu, yani ufalme umilki, ndo mwenye mamlaka ya uendeshaji na ufanyaji wa chochote anachokitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Walahul hamdu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala almustahiqu lithanai, ndo anastahiki kusifiwa na kupongezwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali anazotupa na majanga mbalimbali yanayotuondolea katika maisha yetu. Wa huwa, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, qadirun, ni muweza, hakuna anachoshindwa kukifanya. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye kwamba khalakakum, amewaumba ninyi na amewaumba ili mpate mumwabudu. Lakini pamoja na hayo, faminkum kafirun, miongoni mwenu wapo wakaidi waliopinga maelekezo yake Allah subhanahu wa ta'ala, wakafanya uadui. Wa minkum mu'minu, na miongoni mwenu wapo waliokuwa wenye kuamini. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi ni katika wale walioamini imani iliyokuwa ya kweli kabisa. Muqinun annahu khaliquhu wa bari'uhu, imani wenye kuamini imani ambayo yenye kuyakinisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaumba na ndiye ambaye aliyewatengeneza yeye kutoka kwamba kuwa wao hawakuwepo. Kwa hiyo wakapatikana makundi hayo. Baadhi ya mufassiri wanasema kudima kufaru, wametangulizwa hapa makafiri kutokana na idadi yao ndio wengi sana duniani hapa katika wanadamu, makafiri ndio wengi zaidi kuliko Waislamu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kule siku ya Kiyama ataambiwa Nabiullahi Adamu alayhi salam akachague akawatoe watu watakaonusurika na moto. Ataambiwa, atauliza ni wangapi? Ataambiwa mmoja katika kila 1000. Katika kila watu 1000 mmoja tu ndo anaenda peponi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye katika hao. Idadi ndogo sana ya watu ndio waumini wanaomwamini kikweli kabisa Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza amri zake. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, bima taamaluna, juu ya yale mnayoyafanya, basiru, ni mwenye kuyaona. Hakuna ambacho kinachompita chochote unachokifanya, uwe umekifanya mchana, usiku, umekifanya kwa dhahiri, umekifanya kwa siri, umekifanya kwa kificho, umekifanya vyovyote, kwa namna yote utakavyokuwa umekifanya, basi hicho Allah subhanahu wa ta'ala basiru. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidu, hatoi hatamki mtu yoyote neno lolote lile, ila hapo hapo yupo wa kulihifadhi na kulirikodi. Kwa hiyo lazima watu wanatakiwa wachunge na kutambua juu ya yale ambayo wanayoyafanya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayaona na kwamba raqibun alaihim, ni mwenye kufuatilia juu ya mambo yao. Khalaqa samawati, ameumba mbingu, wal ardha, na ardhi, bilhaqi, ameumba kwa haki maalum, sio kwa mchezo. Bilhikmati albaligha, kwa hikma pevu kabisa. Almutadhamminatu almasalihi dunya waddini, yaliyofungamana na maslahi ya dunia na ya dini. Wasawwarakum, na akawapa sura, amewaumba ninyi katika sura. Fa ahsana suwarakum, akawapa sura zilizo nzuri kabisa zenye kupendeza kabisa. Wa ilaihi, na juu yake Allah subhanahu wa ta'ala, almasiru, ndiyo marejeo. Sote tutarejea kama tunavyoona, anaondoka mtu mmoja mmoja, tunaowajua, tusiowafahamu, ndugu zetu, wasio ndugu zetu, ndio tunaelekea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kidogo kidogo, mpaka itafika siku kipigwa baragumu, basi wote watakufa viumbe wake, siku ambayo aliyopanga, atabakia yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba katika sura mzuri kabisa yenye kupendeza.
Ya'lam ma fi samawati, anayajua yaliyopo katika mbingu, wal ardhi, na anayajua yaliyopo katika ardhi, yanayofanyika, yanayotendeka na vilivyopo vyote Allah subhanahu wa ta'ala anavijua. Wa ya'lam ma tusirruna wa ma tu'linuna, anayajua yanayofanywa kwa siri na yale mnayoyafanya kwa dhahiri, yote Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Kule katika Surat Qaf anasema walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, tunayajua mpaka anayoyawaza katika akili yake. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anafichikana nacho. Wallahu alimu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi bidhati suduri, yaliyopo katika vifua vya watu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Kwa hiyo kama anayajua mpaka yaliyofichikana, vipi yale mnayoyafanya kwa dhahiri ya Allah subhanahu wa ta'ala ashinde kuyatambua? Ni mwenye kuyajua hayo. Alam yatikum naba'u alladhina kafaru, hivi ninyi mmekuwa wakaidi hamtaki kuamini, hazijawajia ninyi habari za wale waliokufuru, min qablu, waliokuwa kabla yenu ninyi, kwa ukafiri wao huo, fadhaku wabala amri, wakaonja adhabu juu ya jambo lao la ukaidi na ukafiri wao. Yani fadhaku aluqubata alwakhima ala kufurihim fi dunya. Hapa hapa Allah subhanahu wa ta'ala akaonyesha adhabu. Wapo waliadhibiwa kama tunavyosoma siku zote katika kitabu chake kitukufu, watu wa Nuhu alayhi salamu walivyoadhibiwa, watu wa Lutu alayhi salamu, watu wa Hudi, watu wa Nabiyullahi Musa alayhi salam na wengine wote hawa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha kwamba wameadhibiwa kwa sababu ya matendo yao ya ukafiri, lakini hilo kubwa zaidi, walahum adhabun alim, wao wanayo adhabu iumizayo huko akhera. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru. Kwa nini yamewakuta hayo? Dhalika, yamewakuta hayo biannahu, kwa sababu hakika ya mambo yalivyo, kanat taatihim rusuluhum, walikuwa wao wanajiliwa na mitume yao, bilbayinati, kwa hoja za wazi kabisa. Lakini faqalu, wakasema, abasharun, hivi kiumbe kama sisi, yahadunana, ndo aje kutuongoza sisi, ajidai yeye ana uwezo wa kutuongoza sisi. Fakafaru, wakapinga, watawallau, na wakapuuza. Wastaghana Allahu wallahu ghaniyun hamid. Istaghana Allahu an taatihim, Allah ametosheka, hana haja Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yote akifanya ukaidi na kutomtii Allah, si kwamba Allah anapungukiwa na chochote. Allah hapungukiwi na chochote. Istaghana Allahu an taatihim, Allah ametosheka, wala hana pa mapungufu, wala haumii, wala hasikitiki kwa yale ambayo wao wanayoyafanya kwa ukafiri wao, ingawa hapendi watu kuwa makafiri, lakini watu wasidhani kwamba wanamkomoa yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukafiri wao na vitendo vyao viovu. Kwa hiyo Allah ametosheka kabisa, wala hana chochote ambacho yeye Allah kimepungukiwa katika milki yake. Wallahu ghaniyun hamidu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kujitosheleza tena ni mwenye kuhimidiwa na viumbe wake. Kwa hiyo hana uhitaji kwetu sisi. Allah kututaka sisi tumtii, si kwamba tunamuongezea chochote. Sema Allah subhanahu wa ta'ala, lau mwanadamu wa kwanza mpaka wa mwisho na jini wa kwanza mpaka jini wa mwisho, yani uchamungu huo ukawa ndani ya moyo wa mtu mmoja tu, haumuongezei chochote katika milki yake. Na pia lau uovu wa mwanadamu wa kwanza mpaka wa mwisho na jini wa kwanza mpaka wa mwisho, yani uovu wote ukakaa katika mtu mmoja, akawa amekusanya uovu wa vyote vile wa viumbe waliopo duniani, haumpunguzii chochote Allah subhanahu wa ta'ala katika mamlaka yake. Kwa hiyo mtu anapofanya ukaidi, mtu anapofanya ukafiri, mtu anapofanya uasi, mtu asiposwali, asipotoa zaka, asipofunga, asipowaheshimu wanadamu wenzie, asipochunga nidhamu za dini, asipochunga akhlaka, asipokuwa na tabia nzuri, atambue ni kwamba ni yeye mwenyewe tu, hakuna yoyote ambaye yeye anamkomoa. Zaama alladhina kafaru, wamedai wale ambao wamekufuru, an lan yubathu, kwamba hamtofufuliwa, kama ambavyo mpaka leo hivi wapo watu wanasema hakuna kufufuliwa huko. Sa Allah anasema kul, sema uwaambie, bala wa rabbi, na apa kwa Mola wangu, latub'athunna, mtafufuliwa, na sio mtafufuliwa tu, thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtapewa habari mliyoyafanywa na mtalipwa. Wadhalika ala Allahi yasir, na hilo ni jepesi mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Watu makafiri wanapinga mno kufufuliwa ili waendelee kufanya maovu yao, kama ambavyo pale Maka au Madina wakati Mtume salama anafanya kazi ile yupo, wale makafiri walikuwa wanaona, maana yake ni kwamba wanajua kwamba sisi tukiamini huko kuna kufufuliwa, basi lazima tuishi kwa tahadhari, kwa sababu huko tutaenda kulipwa. Kinaambia hapa we piga tu vile unavyoweza. Ndo yote haya yanayofanyika hapa duniani, kwa sababu watu kutokuwa na imani na yakini ya kwamba kuna kufufuliwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapia kwa kutuambia tutafufuliwa na tutaulizwa na tutalipwa kwa yale ambayo tuliyokuwa tumeyafanya. Kwa hiyo lazima tujiandae na siku hiyo. Faaminu billahi wa rasulihi, kwa sababu hiyo basi ya kutambua kwamba ipo siku ya malipo na watu watakusanywa na watahesabiwa na watalipwa, basi aminu billahi wa rasulihi, aminini kumwamini Allah wa rasulihi, na mtume wake, wa nuri alladhi anzalna, na nuru ambayo tuliyoiteremsha ambayo ni Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aminini, saddiqu billahi wa birasuli wa bihadha alqur'ani alladhi anzalahu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aminini juu ya haya ambayo Qur'ani iliyoteremka tunayoambiwa tuiamini kwa kuiamini kikweli kweli na kufanyia kazi vile ambavyo inavyotakiwa. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, bima taamaluna, juu ya yale mnayoyafanya, khabiru, ni mwenye kuwa na habari nayo, anayajua. Yauma yajmaukum, siku watawakusanya yeye Allah subhanahu wa ta'ala, liyaumil jam, ambayo ni siku ya mkusanyiko, siku hiyo ya kama ambayo Allah subhanahu wa ta'ala idin wahidi, katika eneo moja juto, kila mtu atasikitika kwa mapungufu aliyokuwa nayo yote yale, kila mmoja atasikitika. Aliyefanya wema atasikitika, kwa nini asifanye wema zaidi kuliko ule aliyofanya. Aliyofanya maovu atasikitika, kwa nini amefanya maovu. Ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ole wetu sisi, lau tungemtii Allah na tukamtii mtume, tungalikuwa wapi juu ya haya ambayo yanayotukuta haya. Kwa hiyo hiyo ni siku ya majuto. Waman yu'min billahi, lakini yule mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, moja, wa ya'mal swaliha, na akafanya amali njema, ya pili. Lazima vitu hivyo viende sambamba, kuamini na ufanyaji wa matendo mema kwa mujibu wa maelekezo. Basi mtu huyo yukaffir anhu sayiati, tutamfutia yeye mabaya yake, wa yudkhiluhu jannati, na tutamuingiza katika pepo, tajiri ipitayo, min tahtiha, chini yake, al-anharu, mito, khalidina, atakaa fiha, katika pepo hiyo, abada, milele, hakuna kutoka. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye katika hao. Dhalika alfawzu alazim, huko ni kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Walladhina kafaru, ama wale waliokufuru, wakadhabu biayatina, na kazikadhibisha aya zetu, ulaika ashabu nari, wao ni watu wa motoni, khalidina fiha, watakaa milele katika moto huo. Wa bi'sal masiri, na ubaya ulioji wa mafikio hayo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na atulinde. Ma asaba min musibatin illa biidhnillah. Waumini tunaambiwa maneno haya ili yale yote yanayotufika tufarijike, tujifariji, tutambue kwamba hakuna mtu akafikwa na huzuni na janga lolote lile isipokuwa limemfika hilo kwa idhini ya Allah. Waman yu'min billahi, na atakayeamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa kule kumwamini Allah, yahdi qalbahu, Allah subhanahu wa ta'ala atauongoza moyo wake mtu huyo, atauongoza mtu wake. Allah subhanahu wa ta'ala atauongoza moyo wa mtu huyo kuwa katika imani thabiti na madhubuti kabisa. Wallahu, na Allah, bikulli shay'in, juu ya kila kitu, alimun, ni mjuzi. Kwa hiyo utaona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, au kama ambavyo maneno yalivyosimuliwa na Abdullah bin Abbas, asema kwamba muumini wa kweli ni yule ambaye hawezi kuwa na imani ya kweli Mpaka yaalamu anna ma asabahu lam yakun liyukhtiahu, kwamba yale yaliyomfika yoyote yale, kama ni mazuri kama ni mabaya, basi atambue kwamba hayo vyovyote hivi ingekuwa yasingemkosa tu. Yani hakupata hayo kwa ujanja wake wala hayakumfika hayo kwa ujinga wake, bali yamemfika hayo yasingemkosa vyovyote ambavyo ingekuwa. Wama akhtaahu, na yale yaliyomkosa, lam yakun liyusibahu, yasingempata vyovyote vile ambavyo yuko. Yani kama kitu kimekukosa, yani hata kusema ningefanya hivi. Na ndio maana Mtume sallam akatuambia kwamba, akatukataza kusema lau, kwamba kikikukosa kitu basi wewe ni kusema qadarallahu wama shaa faala. Wa atiu Allah, namtini Allah, wa atiu rasula, namtini mtume. Fa in tawallaitum, mkipuuzia, fa innama, tambueni hakika mambo yalivyo, ala rasulina, jukumu walionalo mitume yetu, albalaghul mubin, ni kufikisha tu ujumbe, na wametufikishia. Sasa sisi juu yetu ni kuwasikiliza na kufuata na kufanyia kazi yale ambayo tulioletewa na mitume. Kul in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa ninyi mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atawapenda. Kama kweli mna mapenzi ya dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi ni kumfuata. Jukumu letu ni kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu la ilaha illahu, Allah ndiye ambaye kwamba hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Wa ala Allahi, na kwa Allah, falyatawakkalil mu'minun, wategemee waumini. Tegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala, atawaungamanisha katika yale mnayojiegemeza kwake yeye. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, inna min azwajikum, hakika katika wake zenu wapo, wa auladikum, na katika watoto wenu wapo waliokuwa aduwan lakum, waliokuwa maadui kwenu ninyi katika dini yenu. Fahdharuhum, chukueni tahadhari katika yale ambayo wanayowaambia, wanayowahamasisha katika yasiyokuwa ya dini. Fahdharu an tastajibu lahum, tahadharini kuitikia yale ambayo wanayowaitika, wanayowaambia myafanye, ambayo yapo kinyume na maelekezo ya Allah. Watutiuhum, na kuwatii. Sio wote watoto wenu na wala sio wote wake zenu, wapo katika wanawake na wapo katika watoto kama ambavyo wapo katika wanaume, lakini imechukuliwa aghalabu, na imechukuliwa hii aya kwa sababu inasemekana mufassirina wengi wamesema kuna watu waliamini pale Maka, kwa walivyoamini wake zao na watoto, wakati wanataka kuhamia Madina, wake zao na watoto zao wakawaziwia kufanya hivyo, hakuna kwenda huko, na wao wakasikiliza. Walipofika Madina, ikawa imani zao zimekuwa, wale watu wakawa wanataka ku revenge kwa wale wake zao na watoto zao ambao waliokuwa wamewaziwia pale. Mtume salama akawa ndo zikateremka aya hii kuwaelezea kwamba hamtakiwi kuwasikiliza. Sio kila unachoambiwa na mke, kila unachoambiwa na mtoto, na unaona kabisa kipo kinyume na maelekezo na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio makusudio ya hapa. Wa in ta'fu, mkipuuza kwa kutoa adhibu kwa yale waliowafanyia, watasfahu, na mkasamehi kwa yale waliowafanyia, wataghafiru, na mkasamehi, fa inna Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe. Yani in afautum anhum, mkiamua kusamehi kwa kutoa adhibu, mkapuuza, mkaacha katika yale mliyoteleza, wataghafartu lahum zallatim, na mkawaombea msamaha, wataghfiru, mkawaombea msamaha walipoteleza, au wake zenu, watoto wenu, basi fa inna Allaha, tambweni hakika ya Allah ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe tena mwenye kurehemu. Kwa hiyo na wao pia pale ambapo walipowavuruga, walipowakoroga katika kuwaambia na kuwashauri katika yasiyokuwa yanayofaa katika dini, kwanza msiwasikilize, na mnatakiwa basi muwasamehi na kuyapuuza na kuwaombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale walipovuka mpaka, ili maisha yaweze kuendelea. Innama amwalukum, hakika si vinginevyo mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitna, ni mtihani, ni mtihani unaoweza kuwashughulisha mkaacha kumtii Allah mkashughulika na mali, mkaacha kumtii Allah mkajishughulisha na watoto, kama ambavyo tumeona alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabira, Mmeshughulishwa mno na utafutaji wa mali mpaka mkaingia katika makaburi. Sasa hiyo ndo fitna ambayo inayopatikana. Watu wako bize na kuhangaika kupata mali, watu wako bize na kushughulikia watoto na hivi na hivi na hivi, wanaacha kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo fitna sasa. Kwa hiyo mnatakiwa kuchunga na kuchukua tahadhari za hali ya juu. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, indahu ajrun adhim, yale yaliyopo kwa Allah, wama inda Allah, yaliyopo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni malipo yaliyokuwa makubwa kabisa. Kwa hiyo fala tashghalannakumul amwal wal aulad an ta'ati llahi, isiwashughulishe ninyi utafutaji mno wa mali na kushughulisha mno na watoto mpaka mkaacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanatoka katika dini kwa sababu ya watoto wao. Watu wanaikataa dini hivi kwa sababu ya mali tu. Mtu yuko tayari akaikataa dini, mtu akakataa, yani unamuona kabisa mtu anatoka katika Uislamu kwa sababu ya mali tu, kudhulumu watu, kuwatapeli watu, kuwaibia watu na kufanya hivi na hivi kwa sababu ya mali. Anaiacha dini, anatoka katika dini kwa sababu ya nini? Ya mali. Sasa ndo Allah anatutahadharisha. Haimaanishi kwamba watu wasitafute mali au watu wasitafute watoto, sio maana yake watu wasikae na watoto, wasizungumze na watoto wao. Kinachotakiwa mkae nao kwa namna ile ambavyo mlivyoelekezwa, kama Nabii, kama Luqmanu alayhi salam, mja mwema, anavyotuambia alivyokaa na mwanawe, akanambia ya bunayya, ewe kiji mwanangu mpenzi wewe, innaha intaku mithqala habatin min khardalin, jambo lolote lile lina uzito wa chembe tu ya khardali, ulifanya hilo, fatakun fi sakhratin au fi, ulifanye kwenye ardhi tambarare au ulifanye mbinguni au popote, Allah ya atibi atalileta jambo hilo. Kwa hiyo tahadhari na kile, kaa na watoto wako, kaa na familia yako, wakae katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha, muogopeni Allah, mastata'tum, kadiri mnavyoweza. Ilivyokuja amri ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuna, muogopeni Allah vile inavyotakiwa. Masahaba, itakuwaje tusikosee? Na fattaqullaha mastata'tum, ma amartukum, yale mlioamrishwa katika utekelezaji, fatu bihi mastata'tum, yale ambayo sio ya wajibu yafanyeni yale mnayoyaweza. Kama mtu anaweza kufunga kila Jumatatu na Alhamisi, ahlan wa sahla. Anaweza Jumatatu, Alhamisi, mwezi 13, 14, 15, ahlan wa sahla. Yani yale unayoyaweza unayafanya. Wa atiu wasma'u, nasikilizeni mnayoambiwa. Wa atiu, nafanyieni kazi mnayoambiwa. Wa anfiku, natoeni, khairan li anfusikum, toeni. Wa anfiku fi sabilillahi min amwalikum khairan yakun khairan li anfusikum, hayo yatakuwa na mwisho mwema kwenu ninyi, yani yatakuwa ni mazuri kwenu, mtayakuta mbele ya Allah. Waman, na yoyote yule, yuka shuha nafsihi, atakayejikinga na ubakhili wa nafsi yake wa kutoacha kutoa, faulaika humul muflihun, hao ndio waliofuzu. Akaondolewa ubakhili, mtu akawa haoni tabu kutoa katika dini, basi hao ndio waliofuzu. In tukridhu llaha, mkimkopesha Allah qardan hasana, ukopeshaji mzuri kwa kutoa katika mali zenu, yudhaifuhu lakum, atawazidishia Allah subhanahu wa ta'ala kile mnachokitoa. Wa yaghfir lakum, na atawasamehi katika makosa yenu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu shakuru, ni mwenye kulipa, halimu, tena ni mpole. Alimul ghaibi, mjuzi wa yaliyofichikana, wa shahada, na yanayoonekana. Alazizu, mwenye nguvu, alhakimu, mwenye hikma katika mambo yake. Hapa kama tulivyoona sema, kwa sababu muda na mazingira ya maandalizi ya kuwa mazuri sana, tukaona tuchukue sura fupi hii ambayo tutaweza kuisoma katika kipindi kimoja. Tunaamini tutakuwa tumefaidika kwayo. Tulipopatia faminallahi na tulipokosea famina shaitani wa minni. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie uzito katika mema yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni, kama kuna nyongeza yoyote basi karibuni sana.